Kwa jina anatambulika kama Jumamti. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la AfricanFamilPlan, na ambapo tuliungana kwa pamoja kwa siku ya mtoto wa kike duniani. Tumeamua sisi mashirika 7 kusherehekea hii siku kuu ya mtoto wa kike duniani katika shule hii ya Ulingo Ulingoni A. Tuko hapa kama mashirika tulioungana kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii ya mtoto wa kike. Hakika kama mlivyoona tangia asubuhi tumeanza, tangia saa 12 tuko hapa na tuko pamoja na madiwani, pamoja na wenyeviti, pamoja na walimu. Hakika tunashukuru sana, ushirikiano wao ni mkubwa sana. Tumefanikisha makubwa na sasa mpaka sasa hivi tunapanda miti kwa ajili ya kuboresha mazingira ya shule. Kwa ujumla sisi sherehe hii tunaichukulia kwa umuhimu pamoja na kupewa elimu ya masuala ya haya ya afya ya uzazi ni mwendelezo tu wa kuonyesha kwamba mtoto wa kike ni muhimu katika jamii, na ndio maana siku yenyewe hasa inajieleza kwamba ni mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo hizi sherehe ni muhimu, lakini pia mimi nikiwa kama mkurugenzi wa AfricanFamilPlan nashughulika sana na masuala ya familia, na kama nashughulika na masuala ya familia, mimi huwa nashughulika vile vile na haki za mtoto, haki za mtoto kupata elimu. Elimu pamoja na kwamba jamii nyingi inaona kwamba mtoto wa kike hastahili kupata elimu kama alivyokuwa au haki zingine. Kwa mfano, ukiwa katika familia, sisi tumeshaziona na tunatoa ushauri na tunatoa elimu. Unakuta mtoto wa kiume anaachwa anacheza, ana nafasi kubwa ya kusoma. Mtoto wa kike anabaki nyumbani, anapika, anafua, anachota maji. Lakini wakati huo mtoto wa kiume unakuta anacheza tu bila kazi nyingine yoyote, na yeye anakuja kuitwa kwa ajili ya kula. Kwa hiyo sisi hiyo kweli hatukubaliani nayo, na tunasema mtoto wa kike na wa kiume ni mamoja. Kama ni kusaga, kama ni kuchota maji, kama ni kufagia, kama ni kupika, wote wanastahili kupika na kuitwa na kula. Hiyo ndio sisi tunahimiza, na tupo katika harakati za kutoa masomo yale katika familia. Tuko kwenye kuitisha mikutano ya wazazi za kifamilia ili tutoe masomo ili pawe na haki sawa kwa hawa watoto wa kike na wa kiume. Pasiwe na mwingine anapewa nafasi kubwa ya kusoma na kufanya mambo mengine, wakati mwingine anabana na shughuli zote za kifamilia. Kwa hiyo sisi tunataka tuondoke nayo. Vile vile sisi tunasomesha, tunatoa elimu kwa ajili ya mtoto wa kike. Sisi AfricanFamilPlan tunajitahidi sana kuhakikisha tunashirikiana na mashule mengine na kwa ajili ya kuhasa kusimamia elimu ya mtoto wa kike. Na tuko kwenye miradi kama shule zingine ambazo watoto wako mbali zaidi, tukuwanunulia vifaa vya usafiri kwa ajili ya kwenda haraka shuleni na kurudi, ili waepukane na zile misongamano ya kupewa lift bodaboda na magari na nini. Hiyo ndio inayokuja kusumbua sana, na ndio hiyo ambayo sisi tunapigana sasa mtoto wa kike awe huru. Na ndio maana pale uliambiwa mtoto wa kike is power. Unaona bwana? Kwa hiyo anajengewa uwezo wa kujielewa na kujitambua na kuhakikisha anajisimamia, anafikia malengo aliyokusudiwa kuyafikia. Pamoja na mitandao yote unasema dijitali, manake lazima ajengewe uwezo wa kujua hiyo dijitali ni nini na namna gani asitumie. Kwa kama hivyo wanavyopiga picha za uchi, unakuta wanaweka kwenye mitandao, lakini athari zake zinakuja kujitokea baadaye. Anapokuwa kiongozi, watu wanamfuadia kwamba wewe bwana ni kiongozi lakini ulikuwa unafanya haya. Kwa hiyo hivyo ni vinakuja kuleta athari na kuja kuona kwamba huyu mtu alikuwa kumbe tunaongoza mtu ambaye alikuwa muhuni tu wa kawaida. Kwa hiyo elimu inatakiwa ifike vizuri ili wawe vizuri imara na wafahamu na waelewe, ili wakiwa katika njia sahihi watafanikiwa na watafikia malengo yao waliokusudia. Asante sana.
Naam, nashukuru sana. Huyu alikuwa ni mkurugenzi wa mashirika ambayo yako yamejumuika pamoja katika siku ya kuelekea wiki ya mtoto wa kike duniani. Mimi ni Swaleh Kasim, endelea kufuatilia B24 Online TV.